Cha pili ambacho mnapaswa kuelewa hapa, na nimesikia mimi nimemsikia kuna mchambuzi mmoja anasema wao amesikia amepata taarifa kuwa eti TFF na bodi ya ligi waliambiwa wapange dabi. Mchambuzi mmoja amesema leo kuna chombo cha redio. Sikiza, tafsiri ya haraka maana yake wanasema serikali waliambia bodi ya ligi na TFF wapange ratiba, maana yake serikali imeingia nani? Bodi ya ligi na T, ambalo jambo sio kweli. Ni sio kweli kwa sababu huyu mchambuzi anagombanisha kati ya serikali na mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama.
Mchambuzi ni nani?
Hiyo wananchi ni nani? Usikiza, wananchi ni nani?
Jemedari Saidi.
Ni nani wananchi?
Jemedari Saidi mnafiki.
Wameshakujibu, si ndio?
Jemedari.
Huyo ndo amesema. Sasa tafsiri yake maana yake ni nini? Tafsiri yake kwa maana yake anagombanisha mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama klabu ya Yanga pamoja na serikali, kwa sababu wanachama klabu ya Yanga amesema mechi hii sisi hatuchezi. Kwa tafsiri ukisema serikali mwambie bodi ya ligi na TFF wapange hiyo mechi, maana yake unasema serikali wanalazimisha Yanga wacheze. Kwa maana yake anagombanisha kati ya serikali pamoja na nani? Hiyo ni jambo la hovyo. Na mimi nimesema hiyo tuweke sana. Na mimi nimesema hiyo ndio mpasa kuelewa. Ukisoma barua ya bodi ya ligi inasema tarehe 8 kulikuwa na viashiria vya rushwa, au nakosea Ayubu? Wakasema vile vile kuna uvunjifu wa usalama, si ndio? Viashiria vya uvunjifu wa usalama. Yaani barua ya bodi ya ligi tafsiri yake ni moja. Tafsiri yake inasema kuwa maana yake Tanzania kuna uvunjifu wa amani, viashiria.
Jamani, makofi jamani.
Kwa maana yake wawekezaji wasije Tanzania kuwekeza sababu kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Tafsiri ukisema kuna viashiria vya rushwa, tafsiri wawekezaji na watu wengine waone Tanzania ni kama sehemu ambapo kuna rushwa. Tafsiri maana yake hawa wanachafua serikali. Na mimi nikasema serikali haipaswi kukaa kimya katika jambo ambalo mnachafuliwa. Ukisema viashiria vya uvunjifu wa amani, jeshi la polisi imesema hakuna viashiria vya uvunjifu wa amani. TAKUKURU amesema jambo la rushwa hakuna. Tafsiri hawa watu wanachafua serikali katika watu wengine ambao wanataka kuja kuwekeza, wakisema wewe hatuwezi kuwekeza kwa sababu kuna uvunjifu wa amani viashiria. Hatuwezi kuwekeza kwa sababu kuna viashiria vya rushwa. Unaona hilo jambo kama serikali inaingia katika jambo ambalo la kiutata. Ndio maana nikasema, na ukisoma kanuni zetu. Ukisoma kanuni namba 12, kanuni ya 12 1967. Kanuni hiyo ambayo ikaenda kuunda BMT mwaka 1967. Na ukisoma marekebisho yake kanuni namba 6 1976, wanasema mwenye mamlaka na michezo ni BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Kwa mujibu wa kanuni namba 12 na bunge ambayo ilitungwa 1967 na marekebisho yake kanuni namba 6 ya mwaka 1971, wanasema mwenye mamlaka kusimamia mchezo maana yake ni serikali ambao kupitia BMT. Kwa BMT msikubali hawa watu wanachafua chafua ambao mambo hayapo. Na kama hayapo maana yake kwa taswira katika nchi yetu, taswira mbaya zaidi. Ndio maana nikasema serikali katika jambo kama hili, hawa watu ambao walisema mambo haya yametokea ambao ni hayapo, maana yake wanachafua. Inawezekana sisi leo tukamnyeshea labda Mguto. Inawezekana mimi kasema serikali mnapaswa kuunda tume kadogo kadogo cha siku 7. Inawezekana hata watu 4, watu 5. Tuchukue mawasiliano ya katibu mkuu ambao ni General Secretary wa bodi ya ligi, tuchukue mawasiliano ya mwenyekiti wa bodi ya ligi ambao mzee Mguto, tuchukue mawasiliano wa rais wa TFF. Hili tujue hakuna influence ya nyuma yoyote ambayo kuaisha hili jambo. Hiyo ni tume ya uchunguzi ambayo itafanya ndani ya siku moja tu, mawasiliano tarehe 7 mpaka mawasiliano tarehe 8 saa 8 mchana. Mkifanya hivyo maana yake tutatoka katika hili jambo. Lakini hizi danadana na kuchafua nchi yetu kwa taswira ambazo hazipo, maana yake mnachafua nchi yetu sisi. Mnatengeneza jambo ambalo halipo, inaleta taswira mbaya katika nchi yetu. Hakati ukiangalia kwa ushahidi wa kimazingira, kuna watu inawezekana wachache ndio walisukuma hili jambo kufika hapa. Ndio maana msimamo wa wananchi wanasema hatuchezi. Makamu wa rais amekuja hapa amesema hatuchezi. Na mashabiki mnasemaje? Hatuchezi. Mashabiki mnasemaje? Hatuchezi. Huo ni msimamo wa mashabiki.
Ikitokea mwalimu Yanga mmecheza dabi, nani alaumiwe timu ikapelekwa uwanjani?
Sasa ukisema choka dabi wakati mtendaji mkuu, msemaji wa klabu amezungumza anasema hatuchezi. Yaani unapata wapi mambo? Yaani msemaji wa klabu anasema hatuchezi, wewe unasema ukicheza. Yaani mimi
Labda kwenye kikao kuna matakwa yamefanyika, yamewekwa sawa.
wewe ulikuwa mbali. Hapa amezungumza makamu wa klabu ya Yanga, rais uko mbali. Unawezekana ukawa nyuma na muda. Ishatoa tamko mechi haichezwi.
Mwalimu, bodi ya ligi waliwaita wakati tayari walikuwa washapanga ratiba hii, kuwaita kwamba wanaona nyinyi mgomo wenu uko sahihi kwa kufikia
Kwanza mimi jambo la kwanza, bodi ya ligi ya bodi ya ligi haijaainisha wametia klabu ya Yanga kwa jambo gani. Hizi ni dhania ambazo ni zipo ambazo kila mmoja anahisi labda ameitwa kwa jambo hilo, si ndio? Lakini ukisema klabu ya bodi ya ligi ilitoa ratiba, kwa maana wenyewe walisema walitoa ratiba, wakasema Yanga wakituhitaji watatufuata wenyewe, si ndio? Hiyo maana yake tunaachia wenyewe. Lakini leo tumeona sasa kama ya Yanga na wao ni nani amehitaji mwenzake, nani amemuita. Kwa hiyo taachia wenyewe. Lakini ukisema bodi ya ligi imesema jambo gani? Tumsubiri msemaji wa bodi ya ligi, tumsubiri mwenyekiti wa bodi ya ligi. Watasema wameita viongozi wa Yanga kwa jambo gani. Lakini hizi ni dhania ambazo tunazosikia tu mtaani. Hatuna uhakika ya jambo hilo.
Bado hamna imani na bodi ya ligi?
She, sisi tumesema hivi, nimekwambia hivi, nimekutolea structure, muundo ya bodi ya ligi, nimekwambia hivi. Kwa mjibu wa mechi 184 bodi ya ligi walishindwa kusimamia mamlaka ambayo waliopewa. Saa 4 unasema mechi ipo, saa 8 mechi haipo. Haiwezekani binadamu huyo. Yaani sasa hivi unaniambia bwana jambo hilo fulani, baadaye jambo fulani. Hiyo halipo. Kwa bodi ya ligi inapaswa kwanza, mimi nasema na mimi kwa sababu hivi bodi ya ligi kwa mfano ni kama wangekuwa wameahirisha wenyewe binafsi kutoka moyoni. Na mimi nasema na Mungu ananiona. Kama ingekuwa wameahirisha wenyewe kutoka moyoni, hawa wangekuwa washajiuzuru. Nasema kwa Mungu.
Kama
Kama ingekuwa ni wenyewe kutoka moyoni ambao wamekubaliana wenyewe kutoka moyoni, hii leo wangekuwa washaondoka. Ndio maana nikasema,
kwa unaweza kusema mwalimu Yanga kuna msukumo mzito.
tume, nimesema hapa, nimesema tume ndogo iundwe. Jambo hili. Yaani nikipewa mimi mwenyekiti wa tume na huyu hapa Ayubu. Simu yako Mguto tarehe 7 tarehe mpaka tarehe 8 saa 8 mchana. We GSC saa 7 mpaka saa 8 mchana. We Kasongo saa 7 mpaka saa 8 mchana. Naangalia mawasiliano. Nikishamaliza hapo, alafu naanza kuangalia zile sababu. Sisi tushafanya research, tunajua.
Nipe za ndani mwalimu.
Anasema hivi, yani ukifanya research utajua.
Mwenyewe tushafanya research, nipe za ndani.
Mimi sijafanya research, nimekwambia hivi nikipewa. Sasa wewe sikiza.
Kwa unajua sasa hivi mwalimu Yanga.
Wewe unapaswa kaambiwa wenye mamlaka, Mwalimu Yanga atakaye mwenyekiti wa tume ndogo wa kuchunguza sakata la dabi.
Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga, kuna taarifa ambayo imetolewa muda mfupi uliopita na kutoka kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Young Africans. Wametangaza kwamba hawatoshiriki mchezo namba 184 mara baada ya kikao hiki ambacho kimefanyika hapa bodi ya ligi. Pengine labda kwa mtizamo wako kama mdau na mwanachama wa Young Africans, msimamo wenu jinsi ambavyo ulivyo, na inaonyesha dhahiri kwamba ligi haitoisha, kwa maana msimu huu rasmi Young Africans mnahalalisha kuufuta rasmi, kwa maana hakutokuwa na bingwa.
Kwanza ukisema kwanza jambo jema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga washapata hiyo taarifa, hilo la kwanza. La pili, ukisema sisi tunalisha, sikiliza. Sisi tuna madai yetu. Dai mojawapo kwa mujibu wa kanuni nasema timu isipofika uwanjani inanyang'anywa pointi 3, umeelewa? Na inanyang'anywa pointi 13 na 15 na ikiwezekana na faini milioni 5. Na kuuliza tarehe 8 Machi kati ya Yanga na Simba nani alifika uwanjani? Kwa Simba inapaswa nyang'anya pointi 10 na ngapi? 15. 10 na ngapi? Kwa maana yake ndio direct kwa bodi ya ligi kwa nataka pointi ngapi? 3. Sisi tumefika uwanjani. Mashabiki wamechanja kadi wamefika uwanjani. Unanielewa? Hiyo ni mechi 180. Alisema hatuchezi ni Simba. Kwa tuambie bodi ya ligi ni nani aliahirisha mechi? Unaelewa sijui? Yaani kiini ni nani hizo sababu ambazo ametoa bodi ya ligi? Jeshi la polisi limekataa, TAKUKURU wamekataa. Hakuna kitu chochote, hizo sababu zenu ni za uongo. Unanielewa? Ndio maana tukasema hiyo ndio tume ndogo ambayo tume tutatoka hapa. Hapo tunatoka kwa sababu kuna watu ambao ingekuwa mwenyewe Mguto kama ameahirisha kutoka mwenyewe, nakwambia kweli mimi ni Mkristo safi, ingekuwa ni mwenyewe ashajiuzuru. Lakini kuna influence ya nyuma ambayo imemsukuma kupeleka hiyo mechi. Sasa huyo ambaye amemsukuma ndo tunamhitaji ni nani? Unanielewa? Hii ni nani? Kwa sababu sisi wote tunatumia simu, sisi wote tunajua. Unanielewa? Tumesema mawasiliano yachukuliwe hawa watu ya tarehe 7 na tarehe 8, mwisho saa 8 tu tutapata ni nani ambaye amesema dabi ya hii.
Mwalimu, kama mwenyekiti wa bodi ya ligi akijiuzuru, akiachia nafasi, mpo tayari kucheza muda wote na saa yote?
Sisi hapa tuzungumzi mwenyekiti wa bodi ya ligi, tunazungumza ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi sio mwenyekiti tu, mwenye bodi ya ligi pamoja na wajumbe. Unaelewa? Wakishaondoka, jambo la kwanza tutaunda na tutaangalia na kamati zao. Unanielewa? Sisi tupo kwa kusimamia haki. Sikiza, sisi ni wakubwa. Yaani wewe unatakiwa kupaswa ujue kuwa Yanga ni mkubwa katika nchi.
Yanga ndio giant katika nchi hii. Yanga ndio ameanzisha hii chama cha FAT, hii hapa TFF, Tanganyika Football Association mwaka 1930. Bila Yanga TFF isingekuwepo. Unanielewa? Bila Yanga mpira nchi usingekuwepo. Yanga imesaidia nchi zote hizi za kusini na jangwa kupata uhuru. Mwanachama klabu ya Yanga ni Mwalimu Nyerere ambaye apigania uhuru wa nchi. Viongozi wote tunafahamu wa Kiafrika wote hawa, wote wamekaa jangwani kupata uhuru. Yanga ni klabu tofauti. Mpuuzi yeyote akikwambia eti klabu hii inapendelewa inaelekezwa, huyo ni mjinga, hajui historia nchi hii. Yanga inapaswa ilindwe, ni tunu. Hakuna klabu yoyote Afrika na duniani, hakuna klabu yoyote Afrika na duniani ambayo isaidia kupigania uhuru wa nchi yake na nchi zingine zaidi ya Yanga. Hii ni klabu pekee peke yake, inapaswa ilindwe, inapaswa isimamiwe. Nakwambia brother, wataondoka. Shukrani.